Jamani, naanza kwa kuwashukuru, nawashukuruni sana sana kabisa. Asanteni sana kwa kufanikisha siku hii. Mimi binafsi hii ndio mara yangu ya kwanza kuona sherehe ya birthday namna hii. Nakumbuka nikiziangalia nyuma kwa haraka haraka, nilifanyiwa na waumini wakati huduma imeanza miaka mingi iliyopita, labda kwenye mwaka wa 2000 na hapo 2 na 3 4 5 6 hapo. Nilifanyiwa Mount Meru Hotel, hiyo naikumbuka. Ilikuwa ndogo tu, lakini nilikuwa nashangaa, maana unajua sisi ni watu wa kazi. Sisi ni watu wa kazi, tunafanya kazi ya Mungu muda wote. Kwa hiyo haya mambo ya birthday hatukuwahi kujaliwa kujua, wala hatukuwahi kumkumbusha mtu, unajua tarehe fulani birthday yangu, ila tumekuja kuyasikia miaka hii. Miaka hii maisha haya ya watoto wetu haya ndio wanakumbusha tarehe fulani ni birthday yangu. Ndio nini hiyo? Kwa hiyo tunakuwa tunajifunza. Sasa hii birthday hii, birthday zingine zimefanyika kanisani, lakini hii imeandaliwa na viongozi niliowaweka kanisani, wenyewe wameona wanifanyie surprise. Kwa hiyo mimi kwangu hii ni surprise, na ni surprise kweli. Nimeshangaa sana, nimeshangaa na ninawapongeza wote mliofanya kazi hii kubwa, admini na jopo lako lote liko pale, watu wa radio, watangazaji wa radio wakiongozwa na manager wa radio Fanuel alikuwepo hapa muda mfupi uliopita, yuko kule nyuma, kule nyuma. Lakini kipekee ni washukuru watumishi wa Mungu ambao mmehudhuria kutoka sehemu mbalimbali, mmeacha majukumu yenu na kuja hapa, na asanteni sana, na wageni wote kwa ujumla. Na washukuru pia viongozi waheshimiwa wote waliopiga simu kujoin pamoja nasi, imeongeza rangi za kupendeza katika jambo hili. Kipekee naye pia nimshukuru babangu mzazi, naye yuko pale namuona, naye asimame tu awapungie, asimame awapungie. Huyo hapa, huyu hapa. Ambaye naye leo tarehe 25 mwezi wa 4 ni birthday yake vile vile. Kwa hiyo yes. Otherwise na pia ningependa niwashukuru familia yangu ambao wako hapa pia, na waona wote kwa pamoja, kwa kunipa company ya maisha katika maisha. Tangu nimewakuta barabarani, tukakutana njiani, tukaamua kuendelea na maisha pamoja mpaka tumefika huku tulikofika leo. Lakini katika hii shughuli nzima napenda kuconclude kwa mambo mawili. Mawili tu, mawili na ni mawili. Kwa hiyo ningeomba unisikilize tu kidogo, utapata cha kujifunza. Mambo mawili. La kwanza, safari sio jambo rahisi. Safari ya maisha sio jambo rahisi. Ni ama unaweza ama huwezi. Moja katika hayo. Ama unaweza kwenda ama huwezi. Wengi wanaoshindwa wanaishia njiani. Wanaishia njiani as in wanapoteza kusudi la maisha yao la kuwepo duniani. Na hasa sisi wanaume, unajua wanaume ni majukumu. Wanaume ni kazi. Ukishakuwa mwanaume lazima upambane na maisha. Ni kwa wanaume naongea.